Mwaka ni 1997. Boy wetu Marcus mazee, sababu ni mfanyikazi wa serikali ameandikwa pale, akasukumwa training pale, akaenda mazee, na kama anakutana na mrembo fulani. Huyu mrembo nickname ilikuwa Deti. Wanaongea mazee, wana click yani wanapendana deadly. So Marcus na Deti wanzee wanasukuma training yao safi, wanamaliza, na at the end of the training kila mtu anaenda wapi? Back to their respective places of work. Hawakuwahi onana for another 2 years. Ian ni best friend ya Marcus. Ian anaambia Marcus ni aje? Imefika ile wakati kuna mrembo waga nimemulika mulika, nataka tuingie hivyo bana tufanye mambo yetu. Ah, sasa haina mambo. Mimi ni boy wako, mimi nakupeleka because I got you. Tutaenda. So Marcus akipeleka Ian pale, ndio Marcus anaona ile invite for the first time. Akaona hii jina ya hii familia ya msichana. Hii jina ni very unique. Anakumbuka hii jina nimeisikia na msee mmoja, dem mmoja. Na huyu dem nilikutana na yeye 2 years ago kwa training ya serikali. Nickname yake ilikuwa Deti, but family name ilikuwa hii Kitondo. Ian akamkubali akamwambia ni ukweli, hiyo jina haina wasee wengi. So ukiisikia jua huu ni mtu ako related na Kitondo. Si mama ako hapa, si ninamuuliza tu. Kwa hii familia yenu ya Kitondo kuna dem anaitwa Deti. Hey! Huyu dem akaanza kupiga mahesabu mpaka akauliza mpaka mama yake, "Mam, tuko na mtu yote anaitwa Deti? Nini ako na hii jina Kitondo?" After like a couple of weeks, the girlfriend to Ian anakuja anaambia Marcus, "Marcus, I think naweza kuwa nimewahi ule mtu ulikuwa unatafuta. Baba ya huyu msichana Deti na baba yangu ni makuzo. Mpaka ndio hii phone number tulipatiwa, hii ni namba ya mali anafanyaga job." So after siku kama mbili, Marcus mazee anaenda anapiga simu, anamkumbusha, anamwambia ni aje, mi naitwa Marcus, tulikutana na wewe training fulani. Huyu dem anashtuka, anashindwa, guy, umeweza mpaka kunitrace? Eh, yenyewe ni mwanaume. Akamwambia mazee, ni mambo ya God. Mi nilikuwa nimeenda kupeleka boy wangu jo aende achukue dem. Nafika huko napata dem ako na jina yako, surname. Long story short, hao watu walikutana kahawa, kahawa ikakuja ikakuwa kahawa ingine, kahawa ingine ikakuja ikakuwa sleepover. Before long, Marcus and this girl Deti walikuja kuoana. By this time Marcus hata amewacha ile kazi ya serikali alikuwa anafanya, aliingia private sector. Pesa si shida kwake, yani amerise vizuri. I think alipata job kwa kampani poa. Deti hata ile kazi alikuwa anapiga ya serikali amewacha. Sababu gani? Pesa hapa kwa Marcus imekuwa safi, amemfungulia tu biashara hapa na pale nini nini, so pia Ndeti ako sawa. But something happens through one of her acquaintances. Anaambia Deti, mazee, nimegundua kuna pesa ya haraka hapa nje. Eh, ni nini hiyo? Ah, unaenda tu unawekelea pesa yako, unajaribu jaribu mabahati hapa na pale, unashinda. Saa zingine utagongo gongo kiasi, lakini wakati nayo unavuna, unavuna proper. Just like that, Deti akaanza kuingia kwa historia nini? Gambling. Inasemekana Deti alienda akapiga winnings za 450,000. Manze akakuwa gambling addict hatari. Before long, ule madam alikuwa amekamuliwa proper. So huyu madam si akaintroduciwa kwa one of those Shylocks, akaenda mazee akaambiwa ni aje, wewe ukikwama pale, badala ya kushinda ukichoma, ongea na umse atakuwa na finance, then unamlipa na interest. Akaanza kupatia madam pesa. Madam akagundua mpaka akona leeway ya top up. Najua ulinipatia last time, nimegongwa, nipige top up, niende ni win big, nikulipea last time na hii. Shylock anampatia, anaenda anagongwa zote. Sasa lazima watafute design ya kulipa huyu Shylock. Sababu gani? Shylock amesha ile smile alikuwa anavaa wakati alikuwa anakopeshana pesa, ameitoa, ameireplace na kubonda ingine hatari. Anaambia huyu madam, by the way, tembea kwa street, uliza story zangu. He, na ukweli madam anapiga research yake, anaambiwa hey, hey, huyu mtu watu wakataagi na pesa zake. So madam akaenda akakaa chini akapiga strategy pale haraka faster, ikamhit, kumbe niko na avenue naweza ondokea hizi ngori zote. Huyu mzae naishi na yeye Marcus ashaanza kunivuruga na siko sure na appreciate sana vile ananiongelesha siku hizi. Na huyu Marcus ni kama amesahau ako na life insurance policy. Ah, huyu mzae anaenda roho safi. Akajiuliza, since mimi sina nguvu ya kukimbiza mtu kwa baba, nani anaweza nifanyie hii kazi? Ah, akakumbuka there is an acquaintance of theirs ambaye alikuwa gani polisi.
Nikiongea na huyu jamaa poa, tutafanikisha hii kitu. Hii loot tutapata hapa after insurance ni loot heavy. Nikimlambisha hata kitu safi, ni hivyo hii kazi inapigwa. So akanitolea hii ng'ombe tuishi na yeye, ninamuingiza kwa maziwa na kwa mapenzi. So wanakutana kahawa, wanaanza kuongea mambo ya kiganjo. Kumbe huyu madam ajali anything about kiganjo, ye ako on a mission. Wanamaliza hiyo nini, siku moja anamrushia kakol pale, anamwambia ni aje, hata nimekaa hapa kwa ofisi naona sina kitu ya kufanya, nikasema wacha nikupigie nisikie uko wapi, pengine kama uko free tunaweza gonga hata chupa mbili tusikie vizuri. Basi jamaa anamwambia ina mambo, njoo. Wanaenda wanakutana Baesa, wanapiga piga mbili tatu. Deti anaanza kufungua chambers pole pole tu, anaanza kumwambia mazee, unajua hata huyu jamaa anaishi na yeye ni kama mapenzi imeisha. Siku hizi namnusia nusia tu, nasikia tu maperfume za wamama inanipatia stress, it's stressing me. Nikikaa na wewe hapa tugonge taska mbili, naendaga nyumbani nasikia roho imefunguka. Aki, usinione vibaya, mimi I'm a married woman na nakuita tugonge taska mbili. Ni ile mateso napitia kwa nyumba. Na ukiongeaga na mzee wangu niko sure unaonaga ni mtu wa maana sana, ukijua ile trials and tribulations. The police officer ashaanza kujiita mpaka yeye mwenyewe ka meeting. Sasa huyu mtu ako na mali safi hivi, mbona anamsumbua? Pia wanaume shida yetu inakuwaga nini? Kidogo kidogo ashaanza kumpiga mabusu. Karao anashindwa, kwani Mungu amenionekania aje? Huyu ni mtoto mrembo hivi ananipiga makisi. Then wakati Deti ako sure amemarinate askari wetu vizuri kabisa, akakuja na bombshell. Akamwambia, manze, ni vile siwezi kutolea nguo, nikuonyeshe zile mavitu nimefanyiwa na huyu mjamaa tunaishi naye, amenikomonga mangumi usiku mzima. Na ni mjanja sana, anipigi uso sababu anajua uso watu watajua, lakini nikikuonyesha vitu nimeficha hapa ndani, hata we mwenyewe utanihurumia. Nimefika mwisho ofisa. Huyu mjamaa mimi nataka aende. Aende nyumbani? Hapana, wewe unajua kile anamaanisha. You know what I mean. Huyu mzee wacha aende. Hapo mahali analalanga, hiyo ni space yako. Wacha ofisa aende ajiite mkutano. Akaangalia hivi pros and cons zake, akaona you know what, huyu mzee wacha akuende. Kwani nini? Ya wacha aende. Si ni kumwangusha tu bas. So akarudi na ripoti akaambia madam, mazee, mi kusema ukweli man, kuna vile tu tangu tuanze kuongea na wewe jo, kuna vile unaniingia kwa system deadly. Na inaniuma sana kuona kuna mwanaume aoni mazee ile mali safi yako nayo hapa. Na kama huyo mwanaume aoni mali safi yako nayo, basi wacha sisi tumuonee, kwani iko nini? So kama umeamua jamaa aende, si aende. Wacha mimi ndakusukumia huyu jamaa. So wewe nipange. Niambie unataka tufanikishe lini, mimi I am here for you. I'm game. Dem akamwambia thank you. Ile Friday nitakuambia. Hiyo Friday nitahakikisha ya kwamba akirudi nyumbani, akiknock pale sifungui. Nitapiga delay kwanza ya kitu kama dakika 10. That is your opportune moment. Ukimaliza kama umeenda. Jamaa akamwambia usijali, unasahau unaongea na polisi bwana. So wewe usijali, I got you. Si siku ndio hiyo. Anafika kwa gate yake, ana hoot hoot pa pa pa. Ile gate haifunguliwi. Ana hoot tena pa pa pa. Gate haifunguliwi. Jamaa anashuka gari yake safi, anaenda pale kwa gate. Sauti mtu wetu alisikia ni gun ikikokiwa. Kaka. Huo ofisa sababu alikuwa ashaanza kupata ile feeling ya hate and disgust. Jamaa alijiambia since unaenda you will have no tale to tell. Nataka unione nikisqueeze hii trigger nikutandike vizuri iwe funzo kwako. So jamaa anaangalia hivi anaona najua ugadhe. Ofisa alisqueeze hiyo trigger hivi, sauti ilitoka hapo tu ni Marcus alitoka hapo akaswing ngumi ingine ya kimataifa mpaka kwa ground, pap, akazima bunduki huko imeenda, akamweka kwa gari na teke teke, wakaingia polisi. Kaenda akaambia majamani aje, huyu jamaa alikuwa ananimaliza na mimi namjua ni mjamaa wenu sababu ni rafiki yangu pia, nashindwa kwa nini rafiki yangu anataka kunituma. Akainua tu mkono akasema, wadau, sitawadanganya, mimi ni shetani aliniingia, kuna mahali nimekuwa manipulated na mimi niko tayari kucooperate. Please, nipatieni kalamu na karatasi niwaandikie hekaya yote, story yote, vile kulienda from beginning everything. So Marcus hapa akajua hii information Lazima wife wangu alikuambia. Like sasa wewe, sisi ni ma acquaintances, umejuaje mpaka niko na insurance premium? Hiyo information unajua aje? Lazima kuna mtu wa ndani amekuambia. So immediately ikajulikana hawa watu walikuwa wana work pamoja mazee, wife wa Marcus na huyu jamaa. But Marcus alienda tu akakaa chini, akapiga tu hiyo hesabu akaona inakaa ni kesi moja straightforward, lakini najua tuta waste my time pale na mawakili wengi, tuta waste time tukishinda makotini, tuta waste time hapo watu wengine wakidai mabribe na nini. It's a lot of work. Niko tayari kupiga hiyo kazi mimi? Hapana. So akakaa mazee akaambia maofisa pale, huyu madam ako tayari, alikuwa tayari kunikimbiza home. So inamaanisha huyu ni mtu alishamalizana na mimi. Wachana na huyu mama aendelee tu na maisha yake. Mimi kile tu nataka ni watoto wakuwe sawa, so mimi nitakaa nao. Wacha yeye aende aanze maisha place ingine. Anything to do with yeye staki. Mimi nitalea tu hao watoto. Yeye najua na go through vitu, ndio kwa maana amefika mahali huko. Wacha aende aanze maisha upya. Mradi tusiwahi onana na nisiwahi muona within a certain number of feet from where mahali niko. Bas. So makarao akamuuliza, uko sure kabisa hutaki tuendelee na hii nini? Akasema hapana, drop kila kitu, nimedrop hii kesi, siingii kotini, I'm done. Wacha kila mtu apige maisha yake. Na hivyo mazee ndio mzee mzima Marcus aliponea. Ni mtu tungekuwa tulikula mchele yake kitambo sana. Ukiimagine mtu mnashaga kitanda anaweza kuorganizia mazee ya kutume. Hey, hey. In whose hands are we safe?